Yanga mimi nawajua, mechi washaimaliza na wameimaliza nje ya uwanja. Engineer Hersi, hebu tuonee huruma sisi Azam. Ibenge hawezi kudumu Azam kwa sababu Ibenge anataka mafanikio ndani ya Azam, lakini kuna baadhi ya viongozi wa Azam na pamoja na mashabiki wenyewe wa Azam, baadhi yao hawataki mafanikio ya Azam. Azam, wachezaji wa Azam wana uwezo wa kupambana na Yanga isipokuwa Engineer Hersi, sawa? Azam hawana uwezo wa kupambana na Engineer Hersi. Ndio maana nimekwambia Engineer Hersi ni mtu mbaya sana kucheza mechi nje ya uwanja. Viongozi wa Azam wanahitaji pesa kuliko pointi tatu. Wachezaji wa Azam na viongozi wasipojirekebisha kwa lile ambalo wanalifanya sasa hivi na wanaendelea, mechi ya kesho tukishinda nakupa majogoo watatu wa kula sikukuu. Na Yanga mechi washaimaliza. Yanga mimi nawajua vizuri sana. Nadhani Isura wakiniona wenyewe watajua. Yanga mimi nawajua, mechi washaimaliza. Na wameimaliza nje ya uwanja. Engineer Hersi, hebu tuonee huruma sisi Azam. Sawa, Engineer Hersi atuonee huruma sisi Azam. Atuonee huruma sisi Azam, atuonee huruma. Engineer Hersi atuonee huruma sisi Azam. Manake amewamaliza Simba na amekuja kutumaliza na sisi Azam.
Unasema kwamba kuna sentence yako ambayo hujaifafanua vizuri. Nadhani kwa mtu mwingine anaweza akasikiliza kwa haraka haraka. Umesema Ibenge hawezi kudumu Azam, unamaanisha nini?
Ibenge hawezi kudumu Azam kwa sababu Ibenge anataka mafanikio ndani ya Azam, lakini kuna baadhi ya viongozi wa Azam na pamoja na mashabiki wenyewe wa Azam, baadhi yao hawataki mafanikio ya Azam. Kwa sababu mimi nakwambia hivyo kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wa Azam, baadhi, sawa? Yaani Azam ikimfunga Yanga, baadhi yao wanachekea chooni. Kuna baadhi ya mashabiki wa Azam, baadhi Azam ikifungwa na Simba, sawa, mashabiki wanachekea chooni. Kwa hiyo huwezi kuipata Azam bora. Sasa Ibenge mfumo ule haupendi. Na Ibenge nakupa siri moja, ni miongoni ambao makocha ambao walikuwa wa kwanza kuondoka Azam baada ya timu kuingia makundi. Lakini namshukuru sana bosi Bakhresa, Yusufu Bakhresa, amefanya kazi kubwa sana ya kumshawishi Ibenge mpaka sasa hivi amebaki. Na anamalizia msimu wake wa Ibenge aondoke. Kwa sababu falsafa ambazo za Azam Ibenge haziwezi. Sawa? Falsafa za Azam Ibenge haziwezi.
Tuje kwenye pointi ya msingi. Kwa nini Yanga ashinde?
Naam.
Na kwa nini Yanga kaimaliza mechi?
Yanga ameimaliza mechi, Yanga ameimaliza mechi na sababu ambazo nishakupa, umeelewa? Kwa sababu mimi ni mzee wa majogoo ambaye naangalia, naona mbali sana, na siku ya kesho ishaiona na imeisha mechi ambayo tumefungwa, na sababu nimekupa kwa sababu ndio maana nimesema Engineer Hersi atuonee huruma sisi, Engineer Hersi atuonee huruma sisi wana Azam. Sawa, atuonee huruma sisi wana Azam. Sawa, sisi ni wanyonge katika ligi ya Tanzania. Leo
Ngoja kwanza bwana, zungumza kimpira. Mbona maana yake kama mtu ambaye alishakubali, yani kwamba unakuwaje kwamba unapigwa na nguvu unazo, unasema tu basi bwana.
Unajua
Azam hana uwezo wa kupambana na Yanga.
Azam hana uwezo wa kupambana na Yanga.
Narudia tena swali langu liweke vizuri. Kama mtu ambaye una nguvu za kupambana, huwezi kukubali tu kwamba ngoja tu nipigwe bwana, mimi mnyonge, mimi si mnaniona mimi mnyonge. Swali langu, Azam hana uwezo wa kupambana na Yanga?
Azam, wachezaji wa Azam wana uwezo wa kupambana na Yanga isipokuwa Engineer Hersi. Sawa, Azam hawana uwezo wa kupambana na Engineer Hersi. Ndio maana nimekwambia Engineer Hersi ni mtu mbaya sana kucheza mechi nje ya uwanja. Ndio maana mechi ya kesho ameshaimaliza.
Vipi sasa kaka?
Naam.
Ugumu unakuja hapo, mimi ndio sikuelewi.
Mechi imeisha.
Imeishaje?
Mechi imeisha.
Imeishaje?
Brother, nimesema mechi imeisha kwa sababu kwamba mechi imeisha kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo vishafanyika ndani ya Azam. Kuna baadhi wanapenda mechi ya kesho tufungwe, na kuna baadhi wanapenda mechi ya kesho tushinde. Kwa wale wanaopenda kesho mechi ya kesho tufungwe wako wengi, lakini wanaopenda mechi ya kesho tushinde wako wachache. Kwa hiyo wale wengi wamepita.
Leo kwenye press conference Ibenge amesema bodi ya ligi ifuate tu haki, kwamba kama kila timu inapewa haki basi iwe haki, kwamba hakuona sababu za mechi ya Azam kurudishwa Benjamin William Mkapa.
Unajua, umeona sasa hapa? Umeona sasa hapa?
Hakuona sababu, alifahamu kwamba mchezo wao na Yanga utachezwa Chamazi.
Bodi ya ligi hapo unaiongopea. Nisikilize nikwambie, bodi ya ligi hapa kwenye mchezo wa Azam na Simba, nani Azam na Yanga kucheza Chamazi, kucheza kwa Mkapa, haiingiliani hapo kwa sababu haihusiki kabisa.
Hawahusiki. Mwenyeji wa mchezo ni nani?
Mwenyeji wa mchezo ni Azam. Mwenye haki ya kuchagua uwanja ni Azam FC.
Kwa hiyo Azam mmechagua uwanja wa Benjamin Mkapa.
Wamechagua viongozi wa Azam kwa Mkapa, yani wamechagua kwenda kufungwa kwa Mkapa.
Basi wamepaona wanapaweza.
Nikuulize kitu kimoja. Kuna mechi moja Yanga alifungwa pale, kocha Gamondi. Mechi imechezwa wapi? Chamazi. Mechi imechezwa Chamazi. Ule uwanja mdogo. Sawa, sisi mashabiki tumeingia, tumeshangilia, Yanga amekufa chuma moja. Je, kwa nini mechi ya kesho ipelekwe kwa Mkapa?
Kuna nini? Ndio maana Ibenge analalamika. Anasema jamani, kwa mpira huu mimi hapa Azam siwezi kutoboa.
Twende kwenye sababu. Kwa nini mechi imerudishwa Benjamin Mkapa?
Naam? Kwa nini mechi?
Wewe unafahamu kwa nini mechi imerudishwa Benjamin Mkapa? Sababu zile za wazi.
Yani viongozi wa Azam wanahitaji pesa kuliko pointi 3. Yani viongozi wa Azam wanahitaji pointi, yani nini matokeo, wanahitaji pesa kuliko matokeo. Kwa nini nikwambia wanahitaji pesa kuliko matokeo? Uwanja wa Azam ni mdogo. Wanajua wakicheza pale mechi ya Azam na Yanga hawatopata kiingilio. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo akaona ili wapate pesa wakose matokeo, mechi inapelekwa kwa Mkapa. Bro, Azam hawezi kutoboa. Ibenge namuonea huruma sana. Ni kocha mwenye CV kubwa, lakini ni kocha ambaye amekuja kuharibu CV yake pale Azam. Ni kocha mwenye profaili kubwa, lakini kocha ambaye anakuja kuharibu profaili yake pale Azam. Sawa? Mimi namsihi Ibenge. Baada ya msimu hatutomuona Ibenge katika ligi.
Hebu ngoja mimi nikupe nafasi ya kujitetea kabla kwenye comment watu hawajakuua. Mbona wewe kama sio shabiki wa Azam?
Mimi ni shabiki Azam. Ukizungumzia shabiki wa Azam ambaye mwenye kuhamasisha wachezaji, mwenye kwenda uwanjani kwa gharama zangu pasipo kulipiwa na kiongozi yote, sio shabiki chawa, sio shabiki ambaye najipendekeza kwa viongozi, ni shabiki ambaye unamzungumzia Prince Dube kipindi yuko Yanga, amekula kipindi yuko Azam, amekula sana majogoo yangu. Namzungumzia Dinado, wamekula majogoo akina Faisal. Kwa hiyo ni mshabiki ambaye nachukua majogoo kutoka Singida na yaleta hapa kwa gharama zangu kwenda kuhamasisha wachezaji kwa pesa zangu mwenyewe. Kwa hiyo ukiniambia mimi sio shabiki wa Azam, kwa kuwa naongea ukweli kwa uchungu, kwa sababu mechi ya kesho tunaenda kufungwa, hiyo utakuwa umenikosea na kutonitendea haki. Mimi ni shabiki wa Azam. Ni shabiki wa Azam mwenye uchungu. Naongea hivi kwa maana yangu. Walichokifanya viongozi na wachezaji wajirekebishe, mechi ya kesho tushinde. Yaani nimeongea hivyo kwa maana yangu. Kile walichokifanya wajirekebishe. Mimi nishaona kwa nini wamefanya vile. Wajirekebishe, mechi ya kesho tushinde. Sisi tunahitaji point 3. Hatuhitaji pesa. Pesa Bakhresa anazo nyingi. Na Bakhresa ndio bosi mwenye pesa kuliko vilabu vyote hapo Tanzania. Uongo kweli? Kuna klabu yenye pesa kama Azam? Sasa kwa nini Azam ipelekwe kwa Mkapa kwa kuhitaji pesa na kati pale Chamazi Complex tunapata matokeo? Sawa. Kwa hiyo mimi nasema ndugu mwandishi, kama Azam kesho, sawa, wachezaji wa Azam na viongozi wasipojirekebisha kwa lile ambalo wanalifanya sasa hivi na wanaendelea, mechi ya kesho tukishinda nakupa majogoo watatu wa kula sikukuu kwa kile kinachoendelea. Sawa, ndani ya uongozi pamoja na baadhi ya wachezaji walichokifanya, mechi ya kesho tukimfunga Yanga nakupa majogoo watatu walioshiba.
Hapo paka hapo unasikia kuna kale kananiwa, kuna kimemezi fulani hivi Instagram unasikia wanakuambia bas.
Mimi nakwambia kweli. Mechi imeisha. Engineer sio mtu mzuri yule.
Umemwona Meja?
Meja nimemwona, nadhani yule anachukua ripoti zangu anazipeleka Yanga. Akamwambia bwana kuna mzee wa majogoo tayari kashatoa siri mlizozifanya. Yaani vitu waliofanya Yanga mimi nishatoa siri huko mapema tu walichokifanya. Wanawasiliana na baadhi ya viongozi wangu wa Azam, wanawasiliana na baadhi ya wachezaji wetu wa Azam. Si umeelewa? Ili mechi ya kesho Yanga ashinde kiwepesi na washafanikiwa. Kwa hiyo Meja peleka salamu. Mzee wa majogoo kashatoa siri huko. Ni Yanga mlichokifanya.
Meja si huyu anakuona.
Meja ananiona. Meja ni kiongozi wangu wa my friends. Kwa hiyo namheshimu sana. Ni mtu mmoja mtiifu, makini sana. Japo kuna watu fulani.
Nimekuuliza wewe ni shabiki kweli wa Azam. Kabla ya kuwa shabiki wa Azam ulikuwa shabiki wa timu gani?
Naam?
Kabla ya kuwa shabiki wa Azam ulikuwa shabiki wa timu gani?
Kabla kuwa shabiki wa Azam. Bana, kiukweli mimi ni miongoni ambao watu ambao nilikuwa napenda mpira Ulaya, hususan timu ya klabu ya Liverpool. Mimi nilikuwa shabiki wa Liverpool kabla kuwa shabiki.
Nazungumzia kwa Tanzania.
Kwa Tanzania sikupenda mpira, nilikuwa shabiki wa Liverpool. Baada ya Azam kuingia ligi kuu 2008, si umeelewa vizuri, 2007 2008 nikawa shabiki wa Azam FC. Umeelewa vizuri? Lakini huko nyuma nilikuwa naipenda Liverpool. Sawa? Kwa sababu hizo timu za siasa za Simba na Yanga kutokana na propaganda zao nilikuwa nazikataa. Si umeelewa?
Hem, ngoja tumalizie hapa. Wakati Azam anapanda daraja wewe ulikuwa na miaka mingapi?
Azam anapanda daraja, mimi nilikuwa na miaka 30 na nilikuwa shabiki wa Liverpool.
Twende taratibu. Wakati Azam anapanda daraja ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 30.
Na leo tunavyozungumza una miaka mingapi?
Piga hesabu kuanzia
Hapana, twende leo una miaka mingapi?
piga hesabu miaka zaidi ya 47 huko. Piga hesabu. Kwa hiyo na miaka 47.
Wewe hapo ulipo una miaka mingapi?
47.
Kwa Meja mdogo wako.
Sijui, siwezi kusema Meja mdogo wangu kwa sababu sijui amezaliwa mwaka gani.
Hiyo sitaki uongo na sitaki nimsemee. Lakini kipindi hicho Azam wenyewe wa ligi kuu mimi nilikuwa shabiki mkubwa sana wa Liverpool kwa sababu miongoni mwa watu ambao nilikuwa nakataa propaganda za Simba na Yanga ni mimi. Kwa hiyo nikawa shabiki wa Liverpool. Mwisho wa siku Azam ikapanda ligi kuu 2007 2008. Basi nikaona Azam jinsi wanavyoendesha timu yao nini, lakini mwisho wa siku nikaona yale yale.
Tuondoke dakika 90 hapo kesho hiyo full time.
Na
Ubaoni Azam na Yanga da derby hiyo.
Goli tatu. Tatu.
Azam 3 Yanga 0.
Azam, no, sio Azam 3. Mbona anarudisha nyuma shehe? Azam tunafungwa. Azam tunafungwa, anarudisha nyuma. Tunafungwa. Na goli moja la penati. Penati yenyewe beki amempa. We nisikilize, hii fimbo watu wanaijua vizuri sana. Sawa? Kwa hiyo kama viongozi wa Azam wataichukulia masiala hii kauli yangu, wataichukulia kama mimi ni mwendawazimu ninachokiongea, basi sasa wasifanyie kazi kauli yangu, kesho tunaenda kupigwa chuma tatu. Lakini kama viongozi wa Azam wataichukulia serious ya kauli yangu, watajirekebisha kwa hicho walichokifanya, na wachezaji watajirekebisha kwa kile walichokifanya, basi kesho Yanga hawezi kwenda kushinda. Nimemaliza.